Basi niwache bana.
Mm.
Unanipenya.
Unaninyonga.
Mm.
Wewe uliona moke huo boy wa Jozi huko chini. Boy ako roho juu na hajui kitu.
Ajui.
Anakuambia nipige ukitoka wachana na mimi.
Hey!
Ukimpiga anaanza.
Chuma itaunyonga huyu jamaa bwana.
Huku hapana.
Yule moke strong.
Uko live.
Mm. Mm. Jamaa anasema tu kweli. Kuna mtu unamshinda lakini anasema tu sasa ni huyu haendi mahali.
Niue eh.
Ah, lakini I think watu wengine ni nini tu ya kuzaliwa,
Sasa unaona watu kama
Wacha ni drop set.
kuna nini tu ya kuzaliwa.
yes. Mimi unajua najaribu tu kutafuta hii nione kutakuwaje, lakini saa hii huku pita huku kupita ni ngumu. Kuna watu wapumbavu, kuna mtu unaweza muua tu. Yaani yeye umuue tu. Amesema sasa niue.
Lakini sasa problem iko watu kama watu sometimes wanakuanga na nini? Na problem tu, inherited problem. So that unaweza mguza tu hivyo nasikia tu.
This ati njire.
Bana mwingine anasema hivyo tulipiga tukatoa meno.
Tulipiga.
Ah, mimi pia bwana.
Ni muhimu hiyo.
Tulikatalia tu tukarusha tu mangumi tu bado bado.
Mm.
Bado.
Bado.
Eh?
Bado.
Oh, bado.
Ambia huyo aniwekee hapo chai. Mimi kuna mtu ambaye niangukia nguo strong.
Iko.
Imevaa javala.
Uliona side moja ni mzito.
Kuna mtu ambaye niangukia nguo hivi na akaniambia niue. Umepika yeye lakini mpaka umeona hakuna mahali pa kupika. Yeye ameshindwa kuchapi, unaona? So nikasema huyu watu kama babejanga na visieno.
Bena hapo.
Kwa sawa?
Eh.
Wasana.
Bantu babejaa sina visieno so unaona.
Hiyo ni ufala.
Kuna jamaa tulikuwa hapa kwamba ameendeleza hiyo kitu mpaka kwa mtandao.
Eh.
Leo nimeona kwa Bungoma Digest ananiongelesha vibaya, nimenyamaza tu.
Eh. Huyo anafaa kupigwa.
Maana upusi sana. Unajua, si unajuanga yule jamaa. Sasa kama mimi niende kwa post kama ya Kevo, wewe leta ya?
Eh.
Wewe leta.